Tafuta hela za kutosha ila usipige nazo picha, maisha yanabadilika. Mimi naitwa Mauki 26 na hii ni Makorokocho TV. Hili ni chimbo pekee ambalo nakuletea habari za entertainment na habari za mastaa ambao wewe unawapenda na kuwafuatilia pia. E bwana, leo niko na Billnass ambaye ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na ni mtu ambaye amekuja na style yake fulani hivi ambayo ame take over kwenye game yetu ya Bongo Flava. Kaka, mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Fresh, mishe zinaenda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Yeah, naona umetoa ngoma ambayo inaitwa Tatizo na imewagusa vijana wengi sana. Nafikiri ni situation ambayo vijana wengi wanapitia. Hebu izungumzie kidogo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Tatizo ni ngoma ambayo imepokelewa na watu wengi na imegusa watu wengi kwa sababu ni ngoma ya kitofauti, lakini ngoma ambayo hata mimi lengo langu ilikuwa ni content ya kuwagusa watu. Yeah.
Watu wengi naona mastaa umewachukua mle, kuna Emba Boshen, then kuna dada ambaye ameolewa na Beka Flavour. Ilikuwaje ukachukua wale watu?
Emba Boshen kwanza ni mtu ambao idea ya Tatizo akati inapatikana yeye alikuwepo, kwa sababu nilienda kufanya nyimbo yake Emba Boshen, aliniita bana kwa Daxo bana tumalizie kazi kwa sababu tulifanya naye kazi, alafu ikawa kuna vitu havijaisha, kwa hiyo nilienda kufanya ndo nikafanya na Tatizo. Kwa hiyo Emba Boshen ndo mtu ambaye alikuwa ananipush sana, ananipigiaga simu, "Hey, bwana ujue ile dede lako noma." Analiimba nikikutana naye nini. Kwa hiyo big shout out pia kwa Emba Boshen kwa sababu yeye ndo amefanya mimi nikaona Tatizo kumbe ni tatizo kweli. Umeelewa? Kwa sababu mimi narekodigi tu nyimbo nyingi na nyimbo zipo, lakini Emba alikuwa ananipush sana kuhusiana na ngoma, kila nikutana naye ananiambia hii nyimbo ujue noma. You understand? Kwa hiyo lakini kwa mfano mke wa Beka tulimuomba sana kwa sababu kuna scene ambayo ilitakiwa mtu mwingine afu mtu akawa hayupo na yeye alikuwa anatusaidia kwenye makeup, yeye ndo ame makeup mimi, ame makeup video queen, so alifanya kazi nzuri ya makeup, lakini tukamuomba atusaidie ile part ambayo ameonekana. Lakini Jennifer Kanumba ni mtu ambao toka tunapanga idea video anasekana alivyolipitisha jina lake, kila mtu akalipitisha, sababu ilitakiwa mtu ambao anaigiza sana, na ndio sababu tukamweka pale.
Umezungumzia maisha ya ghetto mle ndani. Kuna mtu anajiuliza Billnass ameishi maisha ya ghetto sana au?
Mimi nimezaliwa ghetto, nimekulia ghetto and still naishi ghetto kwa sababu mimi ni mtoto wa ghetto, yeah. Kwa hiyo mtu ambao anaweza kuuliza kama nimeishi ghetto ni mtu labda ambao anifahamu sana au pia hasikilizi sana kazi zangu, kwa sababu toka nyimbo ya kwanza nazungumzia mtaa, mtaa ndo mimi, yeah.
Ile ngoma ina asilimia ngapi ya maisha yako ya ukweli?
Kama 90% hivi au 90 na.
Kwa ushawahi kuacha kwa sababu wewe una pesa?
Of course, kwa sababu mpaka sasa sio kwamba nina hela hivyo, you understand? So ni maisha ambayo nishakuwa na nimekutana na changamoto hizo, na ni changamoto ambazo za kawaida tu katika maisha ya mahusiano ambayo huwezi kumlaumu mtu, kwa sababu hiyo ndio itakufanya sasa utafute hela, upambane ili uweze kuwa na hela, kwa sababu sio kosa mtu kukuacha kwa sababu huna kitu fulani, unatakiwa uwe nacho.
Ushawahi kujilaumu kuweka mahusiano yako public, yani kwamba ukaona da effect yake ambayo naipata naona kama ni negative zaidi?
Sijawahi kujilaumu kwa jambo lolote ambalo nimewahi kulifanya, kwa sababu kama kitu sijajifunza kupitia hiyo kitu, basi nimepata mafanikio kupitia hiyo kitu. Kwa hiyo I either win or I either learn. Kama sija learn basi nimewin. Vingine sijui mistakes nini nini, it happened kwa sababu maisha lazima yaende. Umeelewa? Na lazima ujifunze kupitia vitu. Kwa hiyo kitu chochote ambacho nimewahi kufanya, sababu ni mtu mzima na akili zangu timamu na ni binadamu, naweza kukosea, you understand? Lakini nikikosea na nikaomba msamaha au nikakosea nikaona hii iko na negativity na sababu ya kuboresha au nina nafasi ya kuboresha. Yeah.
Na huu mziki ndo ulifanya mimi nikatupa vyeti. Ni line yako ambayo inapatikana kwenye ngoma alokushirikisha Young Dee.
Yeah.
Nataka kujua ulikuwa unamaanisha kitu gani?
Na huu mziki ndo ulofanya mpaka nikatupa vyeti, kabla kutana Roma mwanangu funga gate, you understand? Enzi za ghetto, radio ya mbao na cassette, mambo yangu yako saluni anytime anajiset, na sina hata mpango, huwezi amini mpaka leo Bilnenga sina jambo, na siwezi acha fanya cause naamini muziki ipo siku utanipa bugana, you understand? Ukisikiza ile nyimbo nazungumzia, ni verse ndefu, lakini nazungumzia kwa sababu inavyoanza nasema nishakata tamaa nikaona labda niziko na mwezi kuwa mimi labda minife. Umeelewa? Kwa sababu gani? Ni kweli kabisa ninavyosema, na huu muziki ndio uliofanya nikatupa vyeti. Mimi toka siku nimegraduate sijawahi kumuomba mtu yote kazi, sijawahi kutuma CV zangu sehemu popote, na sio kama watu hawaniambii na ukiniuliza vyeti vyangu vilipo najua sehemu nilipoweka, lakini sina hakika kama vipo au havitakuwa vipo au nini, kwa sababu sijawahi toka nikuviweka hapo, sijawahi hata kwenda kukagua kama vipo au nini. You understand? Kwa hiyo ni vitu vya kweli kabisa, na ni sababu ya muziki ndio uliofanya mpaka mimi nikawa busy na hiki pia ambacho nafanya, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na ni sehemu kubwa ya maisha yangu. Umeelewa? Na hivi vitu vingine ni katika Katika maisha tu ya mwanadamu, kuongeza knowledge, of course pia nikipata labda nikiona siku moja nastahili kuajiriwa au na haja ya kuajiriwa, naweza nikaajiriwa kwa sababu ya kuwa tu na insurance ya maisha au kuwa na security hivyo, you understand? Lakini ninavyokuambia na huu muziki, of course ni muziki.
Sasa kuna mtu ambaye amesoma na degree kitaa, akisikia hii line inamkata, anaona Billnass mbona anatuletea dharau bana.
Sio dharau, hiyo ni personal, ni mimi. Sijasema kwamba vyeti vibaya au sijasema kwamba, ndio maana mara zote naambia watu hakuna mtu alosoma akajuta. Mimi hakuna siku nimekaa nimesema bora nisingesoma. No. Elimu yangu kuna vitu vingi ambavyo vimenisaidia. Lakini hiyo ni katika kuonesha kwamba elimu ni kitu kikubwa sana. Lakini kwangu mimi muziki pia ni kitu kikubwa zaidi. Yeye huyu anaweza akawa na kitu chake kikubwa zaidi pia. You understand? Kwa hiyo sijasema kwamba shule ni mbaya, sijasema kwamba najutia kwenda shule. Umeelewa? Nimesema na huu muziki ndio uliofanya nikatupa vyeti. Umeelewa? Kabla ya kukutana na Roma mwanangu funga geti. Yaani hiyo kipindi hata sijakutana na mtu kama Roma tukafunga geti, au sio? Lakini siwezi acha kufanya cause naamini muziki ipo siku utanipa bugana. Haimaanishi kwamba muziki pia umenipa bugana jingi. Yaani kutupa vyeti haimaanishi kwamba nimetupa kwa sababu labda muziki umenipa mahela mengi. No, ndio maana nasema mambo yangu hapo saluni anytime yanajiset. Yani naamini kupitia muziki vitu vitajiset. Huwezi amini mpaka leo Bilnenga sina jambo. Umeelewa? Lakini siwezi kuacha kufanya. Kwa hiyo akisikiliza line zote ataelewa kwamba simaanishi kwamba nilitupa vyeti kwa sababu labda muziki ulinipa hela nyingi, ila muziki ni kitu ambacho nakipenda zaidi. Yeah.
Wewe ni mtu maarufu, ukiwa na mpenzi ambaye maarufu, mkiachana kuna mashabiki ambao utawapoteza.
It depends mashabiki hao waliwapata vipi. Yeah, mimi nimeanza kufanya sanaa yangu kabla ya kitu chochote, na sanaa yangu ndio imenipa watu niliokuwa nao. So wale niliokuwa nao nitaendelea kuwa nao ni kama nitafanya bora katika kile kitu ambacho walinipa dhamana nacho. Na kama kuna shabiki ambao ulimpata kwa namna hiyo nyingine, pia unaweza ukampoteza wakati huo. Yeah.
Ukiachana na mtu ambaye alikuwa mpenzi wako lazima muwe maadui.
Hiyo sasa it's ni vitu nature. Si hata nikikwambia inatakiwa kwa hivi au isiwe hivi. Yaani hiyo ni automatic, ni mapokeo ya moyo wa mtu, baina ya mtu na mtu. Na kuna vitu vingi vinachangia watu wakiachana kuwa maadui au kutokuwa maadui. Inatokana pia watu wameachana vipi. Usilazimishe watu kupatana while labda waliachana katika vitu ambavyo mmoja labda angekutana na mauti au angekutana na matatizo. Yaani kila mtu ana sababu zake za kuwa na adui na mtu mwingine. Kuwa adui sio kitu kibaya, vitabu vimeandika nini, maadui nao ni watu. Na mtu ana sababu ya kuwa adui, japokuwa dini zote zinasema kwamba tusamehe. You understand? So unapopata nafasi ya kusamehe, samehe na kurelease vitu vyote. Lakini watu wakiachana kwa maadui, hii ni mapokeo hayo. Kila mtu ana namna yake ya kupokea vitu. You understand? Kwa hiyo kuwa au kutokuwa maadui ni kila mtu ana namna yake ya kupokea jambo. Sio mimi niseme hakuna jibu sahihi kwamba hautaki kuwa maadui au mnatakiwa, of course, lakini wanadamu tu kikawaida, binadamu hatupaswi kuwa adui wa mtu mwingine. Lakini kama watu wameachana vibaya au watu, kila mtu ana sababu zake, wengine wameachana vizuri, lakini kuachana mara nyingi hakuwagi kwa uzuri. Yeah.
Hivi ukirekodi ngoma, mtu gani wa kwanza kabisa huwa unamtumia kumsikia, yani aisikilize ngoma ipitishe kwamba hii tuipeleke redioni?
Amani Limo WhatsApp na Mchafu Chakoma. Hao ni watu ambao mara nyingi wana, yani wao wakipitisha ngoma ndo wananipa, na ndio sababu pia za unaona unawasikia sana kwenye nyimbo. Hao ni watu wangu wa karibu sana ambao huwa wanasikiliza. Na mtu mwingine of course, mtu ambaye unakuwa naye kwenye mahusiano anakuwa pia anasikia, kwa sababu nikitoka studio labda ndio mtu wa kwanza nakutana naye, lazima asikie. Yeah.
Hongera sana, hao watu usiwaache mzee, kwa sababu naona una sikio zuri la muziki tokea unatoka mpaka leo hii, ni mtu ambaye umekuwa unaachia hiti tu.
Nashukuru sana, nashukuru.
Ongea na mashabiki ambao wanakutizama kwa kupitia Makorokocho TV, wategemee kitu gani kutoka kwako wewe? Je, kuna album ambayo inakuja au EP? Kwa sababu unaachia madude naye anaenda, hatuoni hiki kitu mzee.
Bwana, sitaki kuahidi vitu vingi sana, lakini tu deal na tatizo, kwa sababu tatizo ndio tatizo lenyewe. Na lipo kwenye kila platform, au sio? Ingia YouTube, ingia Spotify, Boomplay, Audiomack, Deezer, iTunes, Apple Music, andika Billnass, wimbo unaitwa Tatizo, stream, support, na tuendelee kukimbiza hii game. So kuhusiana na EP, very soon pia naweza kutoa EP, album iko tayari, everything's late, yani ni support yao na feedback zao ndio zinafanya niendelee kufanya.